Wabunge kuanzia hapo kesho wanatarajiwa kufanya kikao cha mafunzo kuhusu majukumu yao katika bunge la kitaifa.
Naam, kikao hiki kikilenga pakubwa wabunge wapya waliochaguliwa kwa mara ya kwanza ili waweze kufahamu jinsi shughuli zinavyoendeshwa katika bunge hili.
Na kati ya wale watakaohutubia kikao hicho ni pamoja na Jaji Mkuu Bi Martha Koome, gavana wa Benki Kuu na mwenyekiti wa tume ya kuratibu mishahara SRC, kama Chemutai Goin anavyotuarifu.
Mimi Aden Barre Duale.
Ni takriban wiki 2 tangu wabunge kula kiapo na sasa wakati wao wa kuanza kuchapa kazi umewadia. Lakini kabla ya hayo, viongozi wa bunge la 13 wamewaleta pamoja wabunge hao kutoa mafunzo ya jinsi watachangia katika kufanikisha majukumu yao punde tu shughuli za bunge zitakapoanza. Na ikiwa bayana kuwa uchaguzi wa Agosti 9 ulikuwa na mabadiliko, ambapo vijana 17 wenye umri wa kati ya 24 na 35 waliwabwaga wapinzani wao na kuchaguliwa. Kikao hiki kikiwapa fursa kuelewa zaidi yanayotarajiwa kwao. Mafunzo yatakayotolewa ni pamoja na je, mswada unatungwa vipi na je, ni vipi watawasilisha maombi wanapokuwa na masuala ibuka.
This retreat will be a great opportunity for you to thoroughly acquaint yourselves with your mandate, parliamentary processes, and the secrets and tools that will give you a head start as in serving your electorate. I encourage you to attend all these sessions.
Mojawapo ya suala ibuka na linalotarajiwa kuzungumziwa kwa kina na gavana wa Benki Kuu ya Kenya Daktari Patrick Njoroge ni hali ya uchumi wa taifa na haswa madeni ambayo yananyemelea pakubwa fedha zinazotengewa maendeleo. Jaji Mkuu Martha Koome pia atahudhuria mkutano huo, ikiwa bayana kuwa kumekuwa na tofauti baina ya idara ya mahakama na ile ya bunge kuhusu baadhi ya maamuzi yanayolenga majukumu yao. Wabunge hao wakichukua hatamu wakati ambapo tume ya kuratibu mishahara imefutilia mbali marupurupu wanayozoa katika vikao vya bunge. Mwenyekiti wa tume hiyo Lynn Mengich akitarajiwa kuzungumzia suala hili.
Order, members.
Sheria sasa zikiruhusu mabunge yote mawili kushirikiana hasa katika miswada inayopendekezwa ili kurahisisha kazi. Hili pia linatajwa.
Members of this House shall also be able to co-sponsor bills with senators and vice versa, where an unidentified member shall be in charge of steering debate on a Senate bill in this House. This, in my view, is a progressive addition to the procedures of the House.
Shughuli hii itaendeshwa na maafisa wa bunge, spika na naibu wake pamoja na viongozi ambao wamehudumu kama wabunge kwa muda mrefu, shughuli ambayo itachukua wiki nzima. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, Nairobi.